Kwanza kabisa nitoe shukrani nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufanya sisi wote kuwa hai na kupata nafasi ya kufika mahali hapa kuongea na halaiki, lakini pamoja na ninyi waandishi wa habari. Pia kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia kiongozi makini na mahiri, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kututeulia viongozi wazuri na viongozi bora wa Halmashauri ya Wilaya Bariadi Vijijini. Kiukweli kazi wanayoifanya watu hawa ni kazi nzuri, kazi ambayo tunaamini kibinadamu si kazi ya kawaida, bali ni kazi ambayo imetumwa na Mungu kuifanya. Nikianza na Mheshimiwa DC, Mheshimiwa wa Halmashauri ya Wilaya ya Bariadi ambaye anaitwa Mheshimiwa Kapange. Yeye amekuwa mstari wa mbele sana kusimamia maendeleo na kusimamia malengo ya mama ambayo anatamani kuyaleta katika nchi, hasa katika wilaya ya Bariadi. Amekuwa kipaumbele katika kila jambo linalofanyika katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi. Katika masuala yote ya afya pamoja na ya elimu, amekuwa akionyesha moyo wa kusimamia. Amekuwa akishauri wafanyakazi, akisikiliza matatizo na kuyatatua, lakini pia alikuwa mstari wa mbele katika kusimamia ujenzi wa Uviko ambao tuliujenga kwa muda mfupi, lakini tuliujenga katika ubora ambao unakubalika. Madarasa yalikamilika na wanafunzi wote wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi wamepata sehemu ya kukaa na wanakaa kwa utulivu na kusoma vizuri. Jambo hili ni jambo la muhimu na jambo la msingi ambalo kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha kwa ajili ya madarasa hayo, lakini pia tunashukuru viongozi wetu kwa ajili ya kusimamia ujenzi huo. Lakini pia Mheshimiwa DC amekuwa ni mwelewa akisikiliza shida na kero za wananchi. Lakini Mheshimiwa DC ameanzisha usimamizi wa mambo mbalimbali ya serikali kwa kuanzisha neno la ulipo tupo. Popote pale palipo na jambo lolote, Mheshimiwa DC yupo. Lakini amekuwa ni mcha Mungu sana. Kila jambo analolisema amekuwa akisisitiza kumtanguliza Mungu.